Mtazamaji wa Mashwishwi TV, bado tuko City Center katikati ya jiji. Tumekutana na Nathan Simba ambaye ni shabiki nguli, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Tunazungumza naye mawili matatu na hatujamzoea akiwa hivi, hatujamzoea akiwa hajavaa jezi yake ya Simba Sport Club, mnyama mkali. Na wiki moja nyuma tulizungumza naye mengi kabla ya mechi yake na ASEC Mimosas. Leo tumemtafuta, tumemnyaka kama ifuatavyo. Tutazungumza naye maswala mawili matatu. Nathan, kilitokea siku mbili tatu zilizopita mlicheza na ASEC Mimosas na mkadraw goli 1-1. Ni advantage naweza nikasema hivyo kutokana na watani wenu walipoteza goli 3-0, lakini kulikuwa na sintofahamu ya baadhi ya mashabiki kusema kuwa hatuji tena uwanjani, hatuji tena uwanjani. Ile ilikuwa ni jaziba ya pale pale uwanjani au ipo paka leo ndani yenu kwamba kama timu yetu itaendelea kuwa hivi hatuji tena uwanjani kuisupport timu yetu?
Kwanza nianze na kitu kimoja. Simba tunacheza mechi zetu, hatuangalie Yanga amechezaje na wala tuangalie matokeo ya Yanga yapoje. Nije kwenye swali lako la msingi kwamba mashabiki ilikuwa ni jaziba au ndo hali ilivyo. Mimi nirudi nikisema kwamba ile ilikuwa ni jaziba tu, lakini kwa swala kusema kwamba mshabiki hawezi kwenda uwanjani kwa sababu timu inafanya vibaya, basi huyo mshabiki ambaye anaweza kashindwa kwenda uwanjani kuisupport timu akilalamika kwamba viongozi wana ajenda zao wanazojua, basi na yeye sasa atakuwa ndani ya hao viongozi ambao wana ajenda, kwa sababu timu ina mashabiki, ina viongozi, ina wachezaji na benchi la ufundi. Hasa kama unaweza kumlalamikia kiongozi atimizi majukumu yake, halafu wewe ukaisusia timu yako kwamba usiende uwanjani kwa sababu haikuwa matokeo mazuri, nadhani ilikuwa ni jaziba. Hata mimi kweli nilighadhabika, lakini baada ya kukaa nikatafakari, nikasema mimi ni mshabiki wa Simba, nitaendelea kuwa mshabiki wa Simba. Ni kwa nini nisusie timu? Mimi hata kama kesho kuna mechi naenda.
Hata kama
kesho kuna mechi naenda uwanjani.
Hata kama kesho kuna mechi unaenda bwana Nathan. Lakini inavyosemekana kuwa kuna matabaka tayari kwenye baadhi ya mashabiki wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna timu ya kina Kisugu, si kuna timu ya kina Mchome, kuna timu ya kina Nathan. Kwa maana Nathan anaweza kaongea fact, lakini kwenye timu fulani ya hao hao mashabiki wenzenu mkawa mnamchukia yule mtu aliyeongea fact, mnamuita muasi, na mwingine mnawaita machawa wa timu kutokana na timu inafanya vibaya lakini wao wanasifia. Kuna mmoja nilimuuliza akasema kwa mfano kina Kisugu, kina Pasi Milioni siku hizi hawazungumzi vile ambavyo tunavyotaka kutokana na tayari washakuwa machawa wa timu. Timu inafanya vibaya lakini wao wanasifia. Unazungumziaje hilo? Mashabiki kwa mashabiki kuwa na matabaka.
Nadhani ukipita kwenye peji yangu ya Insta niliwaposti wakina Kisugu kwa kazi ambayo aliifanya. Ile ndio kazi wanayotakiwa kuifanya. Yaani kusema kwamba mashabiki wenye mvuto na mashabiki ambao hawana mvuto kwamba anatengeneza matabaka sio kweli. Tuseme utamwona Pasi Milioni, utamwona Agi Simba, utawaona wakina Mzalamo wanasafiri na timu kila siku. Sawa. Lakini hao mashabiki wanawaambia kwamba wale ni mashabiki ambao wanatengeneza matabaka sio sahihi. Kwa sababu ukimwangalia mfano mechi ya dhidi ya Power Dynamos, hao wote walisafiri kwenda Zambia. Hasa unawahitaji kwamba sio mashabiki wenye mvuto. Ni washabiki ambao wanaweza wakawahamasisha watu na wale watu wakaweza kuja uwanjani. Unashindwaje kufanya nao kazi? Na tukubaliane kitu kimoja kwamba hawawezi kuwaita watu wote waende kwenye press. Kuna watu ambao utawaita waende kwenye press. Inawezekana wewe mshabiki unayesema hivyo, ipo siku na wewe utaambiwa muende kwenye press, utaenda. Lakini masuala ya kusema kwamba wao ususe timu ufanyeje, haya turudi kwako kama wewe mwandishi. Kati ya watu hao wanawashutumu akina Kisugu kwa kazi ambayo waliyofanya. Kuna ukimwangalia Kisugu, akina Agi, akina nani, kuna mtu ambaye amekwambia kwamba aende uwanjani kwa sababu ya timu inafanya vibaya?
Hapana.
Sasa kama unaona hivyo, maana yake ni watu ambao tayari wamejipambanua kwamba mpira una matokeo na wale wachezaji ni binadamu. Yaani wewe unapoghadhabika moyoni mwako, wewe unaghadhabika, hakuna mtu anayekutupia tuhuma. Ila wewe unayewatupia wale tuhuma, maana yake wewe unaghadhabika mara mbili. Mimi nilimwona Mzamiru Yassin mpaka anamwaga machozi uwanjani baada ya game dhidi ya ASEC Mimosas. Maana yake unaona kwamba huyu ni mtu wa aina gani? Lakini huyu mtu unayemhoji anakuambia hao ni machawa wa timu. Hapana, haujamwona hata anatoa chozi.
Sawa. Nathan, unajiona wapi baada ya hii sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi mtatoka mtaenda away kucheza, nyumbani midraw. Baada ya hapo nguvu ikoje kwa upande wenu na au unavyoona kwenye upande wa mazoezi wa Simba Sport Club, nguvu ikoje kuelekea katika next match?
Nadhani next match Simba tunafanya vizuri kwa sababu kuu mbili. Moja, wachezaji watakuwa wametuliza akili. Pili, hakuna command yoyote ya mashabiki ambayo itakuwa na command wale Wale wachezaji. Ni kama tu msimu ulioisha dhidi ya Vipers. Tumeenda Uganda St Mary pale mashabiki hamna kelele za mashabiki, wachezaji hamna kelele za mashabiki, watu wameanza kazi na wamefanya vizuri. Toka pale tumepiga mechi tatu mfululizo na moja kwa moja kwenda hatua ijayo ya robo finali.
Na nimekariri jibu lako la kwanza kwamba wachezaji watakuwa wametuliza akili. Tafsiri yake wachezaji wa Simba Sport Club kati ya Simba na ASEC Mimosas walikuwa hawajatuliza akili.
Mimi niwe muwazi tu. Aisee, kipigo cha goli 5 kilitufadhaisha sana. Yaani hicho ni kuanzia viongozi, wachezaji na mashabiki. Unadhani lawama kwamba ni kudraw na ASEC Mimosas? Lawama ni kuanzia mechi dhidi ya Yanga mpaka matokeo yaliyofuata. Yaani hicho ndo chanzo kabisa cha unayoona hayo yanaendelea.
Chanzo cha matokeo mabaya ya Simba Sport Club.
Yes.
Sawa, tumeona kocha nadhani amekuja na watu wawili kwa maana ya kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo, fitness coach. Kwa upande wako umelipokeaje hilo kwamba tulisikia sikia kwamba Benchika yuko anakuja yuko anakuja, na yeye mwenyewe pia alizungumza kwenye mitandao anakuja anakuja, lakini jana tumeona hali halisi kwamba kweli ameingia na amepokelewa. Hilo umelipokeaje wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, mnyama mkali?
Hilo nimepokea vizuri. Kila kocha na watu ambao wanaweza kufanya nao kazi, ambao wanaongea lugha moja. Maanake Benchika mpaka anamchukua fitness coach, anamjua uwezo wake, na ukiangalia fitness coach yule alikuwa naye dhidi ya akiwa USM Alger. Kwa hiyo ni mtu anayemfahamu toka mwanzo. Ukimwangalia assist coach ni mtu ambaye yupo naye muda mwingi. Kwa hiyo nadhani ni watu ambao anajua kabisa hawa tunaweza kufanya nao kazi, anatambua uwezo wao. Sina imani tofauti.
Una imani nao vizuri kabisa hao waliokuja?
Yes, sina imani nao kwa 100%.